Vizuri katika mchezo utakaocheza.
Kilichokusukuma leo kasema nikawaangalia wapinzani ni kipi?
Mimi napenda mpira, ni mtu wa mpira mimi. Kwa hiyo nilikuja kuangalia mpira na nawatakia kila la heri.
Hivi unadhani kwa nini Yanga wamefika katika hatua hii? Kwa sababu tumeshaona mara kwa mara Simba akifika katika hatua hii, lakini kushindwa kufika katika hatua ya nusu fainali.
Yanga kwa sasa hivi wana timu nzuri, kwa hiyo wana haki ya kufika hapo walipofika. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, waendelee katika michezo ijayo.
Kwa Simba sasa, kwa sababu mko Super League, labda unataka kuzungumza chochote?
Simba sasa hivi tunapumzika.
Kwanza kabisa ni furaha sana kwa sababu timu inaenda vizuri na mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya mashindano, na kama tunavyojua ile timu ya South Africa ndio imepita, tutakutana nao tarehe 10. Kwa hiyo nawashauri tu wana Yanga tuendeleze umoja wetu, tuiombee timu yetu, naona tunafika fainali. Kila nikiangalia naona Yanga inafika fainali.
Yanga inafika fainali, lakini kikubwa wananchi wengi wanatamani kuona nyinyi viongozi mmewaandalia kitu kingine tofauti, kwa sababu wanatamani hata lile kombe pia ni wa kwanza kulileta.
Kwa sababu itakuwa ni historia tutakapofika fainali. Tunaahidi kwamba tutawapa bakshishi kubwa sana wachezaji wetu. Kwa hiyo tunawaombea sana hii mechi inayofuata wafanye vizuri ili tuweze kufika fainali. Na Watanzania watafurahi kwa sababu watajua kwamba timu ya Yanga sio ya mchezo ya safari hii.
Shukrani sana.